Yusufu, ndio maana wataalamu wa soka huwa wanagawanyika kuhusu swala la takwimu na hali halisi.
Yeah.
Ametoka hapa Anwar akielezea takwimu ambazo zinaifavor Simba dhidi ya Vipers. Lakini kuna takwimu na kuna tulichokiona. Kwa tulichokiona wengi jana jioni saa 3 ilipofika hawajakubaliana kabisa na kiwango cha Simba.
Yeah.
Ukiachana na takwimu hizo.
Ukiachana na takwimu za Anuari. Takwimu za Anuari zitaonekana nini, lakini kuna kitu unakiona kwenye macho na kuna kitu kipo kwenye namba. Unaweza kuambiwa Simba wameshambulia mara 20. Lakini kwa sisi tuliona moja kwa moja yalikuwa mashambulizi yenye mipango. Sijui kama unanielewa eh? Ehe. Kuna maeneo ambayo unaweza kusema Vipers wangekuwa timu bora sana wangewafunga Simba, ingawa namba haziwasapoti kwa namna ambavyo game ilivyokwenda. Kwa hiyo hizi namba ambazo Anuari alikuwa anazisema hapa mwisho kabisa alichosema cha muhimu kilikuwa point 3. Lakini Simba imepoteza swaga. Haina swaga yani katika uchezaji wake kwa ujumla kwa sasa hivi. Na kusema kweli Kratos aliamua mechi, na sio tu aliamua mechi, alikuwa na brain kubwa sana katika eneo la 18, na ni kitu ambacho tumekwisha mzoea. Asipofanya hivyo mara nyingi Simba haifanyi mambo yatokee. Lakini ukiangalia kulikuwa kuna timu mbili za Simba uwanjani wakati Vipers wana mpira. Na ni hatari kweli kweli. Sijui kama wataendelea kucheza vile against big teams. Movement ambazo walikuwa wanafanya Vipers kucapitalize shimo kubwa, eneo kubwa la katikati ambalo liko wazi wakati wana mpira, ilikuwa kwangu mimi inanipa hatari sana wakati wanaelekea kwenye lango la Simba. Basi tu kwa sababu hawakuwa na mipango. Lakini otherwise ukiuchanganua mchezo, Simba hawana movement, wanaonekana kuwa wazito, hawana decisions, hawako quick, na vitu vingi sana ambavyo nilikuwa naviona jana wakati pambano linaendelea. Labda wakati mwingine nilikuwa nasema kwa sababu natengeneza comparison ya Simba ya zamani ya kina Miquissone na Simba hii, lakini baadaye watu niliokaa nao na watu wengine wote wakawa wana akili kama yangu tu kwamba hapana, Simba wako vizuri.
Hapana. Simba hawako vizuri.
Kitu cha muhimu ilikuwa ni point 3, lakini sijapenda aina ya game ambayo wameicheza.
Walikuwa wanaruhusu kufikiwa kirahisi sana. Sema Vipers sio wazuri kwenye eneo ya robo tatu ya mwisho wa uwanja. Mbele yani pale Vipers hamna kitu actually, to be honest. Na vitu kama hivi ndo vilifanya Raja akaonekana akapata ushindi mwepesi sana kwa Mkapa. Ni kwa sababu alikuwa anatumia kila nafasi ambayo ilikuwa inapatikana, na muda ambao alikuwa anasema mimi nakwenda pia kuzuiliwa ilikuwa ni shida. Simba ukiangalia mchezo na chances alizozitengeneza by numbers tu, of course sawa hajacheza vizuri sana, lakini at least performance ya jana ina nafuu kuliko ile ya Uganda. Sijui kama nitakuwa nimeeleweka.
Yeah, ni kweli.
Yaani ya jana ina nafuu kuliko ile ya Uganda. Though na yenyewe haiko kwenye ile standard ambayo watu wameizoea. Haiko kwenye ile standard ambayo watu wameizoea Simba ikionyesha. Lakini ya jana at least kuliko ile ya kule Uganda. Na wangeweza kushinda goli zaidi ya moja kama wangeweza kuwa makini katika nafasi ambazo wamezipata. Kwa sababu Vipers na wao walikuwa wamekaa nyuma, lakini bado walikuwa kuna chances ambazo Simba walikuwa wanazipata. Chance aliyopoteza Sako, kuna chance nyingine ambayo naye alipoteza yeye mwenyewe Chama, na kuna chance nyingine pia Saido, na kuna saves zingine ambazo akafanya golikipa akawasaidia of course timu yake. Lakini ni game ya ambayo Simba alipaswa kushinda goli zaidi ya moja. Performance yake inatia mashaka hususan kutokea eneo la kiungo cha ulinzi, yani kwenye kujilinda, asipokuwa na mpira performance yao ndo kidogo hapo ina mashaka, to be honest.
Hansi, ukimsikiliza Robertinho, nimechukua tu sentensi ya mwisho na ni mara kwa mara sana anapenda kutumia kauli hii kwamba nahitaji muda, ndani ya miezi mitatu siwezi kubadilisha kila kitu ndani ya Simba. Hii imekuwa tabia yake. Mimi namuelewa kama mimi kwamba kweli anahitaji muda katika kukisuka kikosi cha Simba, lakini ni wakati sahihi kuzungumza kauli hizo?
Mimi nadhani ishu kubwa ambayo sasa hivi ilikuwa inahitajika ni matokeo, kwa sababu bila Simba kupata matokeo pressure ilikuwa ni kubwa sana, na maybe angeweza kufukuzwa, lakini kwa bahati nzuri timu inapata matokeo, na kwenye kupata matokeo kuna morali inarejea kutoka kwa mashabiki na wachezaji wao wenyewe pia wanarejesha morali. So you never know, katika mechi zijazo unaweza kushangaa wanabadilika afu wanaimarika, kwa sababu kama haupati matokeo mazuri tegemea hata performance pia ya siku zijazo itakuwa ni mbaya. Lakini Washukuru Mungu kwamba wanapata matokeo, so baadaye maybe performance inaweza ikaimarika, na kuna vitu ambavyo nimeona vimechange tofauti na mechi mbili za kwanza. Tunazungumza zile phase nne za kushambulia, awamu nne zile. Tunaanza na phase ya kwanza ambayo ni build up. Jana Simba nilikuwa naona kabisa wanatoka nyuma vizuri kwenye kujenga mashambulizi. Phase ya pili consolidation, uimarishaji. Nilikuwa namuona Chama, Fili wanashuka kabisa kwenye tunasema ile zoni ya 8 kwa kina Mzamiru, wanapokea mpira wanasogea mbele. Alafu sasa phase ya tatu sasa ile mikato, mawinga wakate kuingia ndani. Hiyo yote walikuwa wanatimiza kina Saido walikuwa wanakata. Phase ya nne ambayo ni finish, pale ndo kuna tatizo. Umaliziaji pale ndo bado kuna tatizo, kwa sababu wachezaji walikuwa wanaonekana wako faster kwenye maamuzi, wanapoteza nafasi. Muda ambao unategemea mchezaji anatakiwa kushuti anapasi, muda ambao anategemea mchezaji anaweza kupasi anashuti, kwa wakawa anapoteza nafasi zile. Kwa finishing bado ni tatizo. Nadhani mwalimu atapata nafasi ya kuweza kulirekebisha hilo tatizo, kwa sababu bila kuweka mpira wavuni, tegemea ushindi wako utakuwa uko sheki, na ndio kitu ambacho watu wanazungumza. Nafasi zimetengenezwa, lakini umaliziaji limekuwa ni tatizo. Ishu kubwa ambayo nadhani inaleta pressure kubwa sana kwenye performance ya jana ni Simba bila mpira. Ujue Vipers walikuwa wanakaa kwenye shape ya 4141, kuna wakati wanakaa kwenye 442 diamond, lakini walikuwa compact, wamefungamana, wameweka mtego. In case wakiiba mpira katikati ya uwanja wanapiga counter attack. Sasa tunazungumza zile kanuni za ulinzi tano ziko wazi kabisa. Tunavyopoteza mpira bwana, tunahitaji pressure. Watie pressure wapinzani ili wasitengeneze mashambulizi kwa utulivu. Ulikuwa huwezi kuona ile pressure. Unaona kabisa Olti in between anaweza kapokea mali yeye na Sentam Junior wakatan wakapiga counter attack zikafika.
Na wewe unadhani Robertinho anataka apewe muda? Kocha anapopewa muda katika mechi jinsi zinavyokwenda inabidi atuonyeshe yeye ni bora katika nini. Yaani tunaendelea kukupa muda, ila kuna kitu tunakiona kwenye changes. Tunaona possession imeongezeka. Tunakiona kitu gani kinazidi kuongezeka kila kitu. Jana swala la Chama la Phili kurudi. Phili siku zote tunajua akai pale. Akai pale, hataki kukaa pale.
Yeah.
Ni aina ya mshambuliaji ambaye anashuka anasogea pembeni wapi. Chama as well anakujaga kwa Shabalala huku. Kwa sio kitu ambacho tuseme amekibadilisha sana. Chama anakuja na tangu wakati huo anakuja kuchukua mpira hata kwa kina Jonas huko, anatengeneza movement. Yaani kitu gani amake namsikia kila siku kama unavyosema, nipeni muda tuone kitu gani.
Yeah.
Yaani Simba inakuwa bora kwenye kitu gani? Kwa sababu achilia hiyo advantage ambayo wamepata hizi mechi mbili. Wamecheza na Vipers ambayo ina pointi moja tu. Hata horoya sikapata sare Kampala.
Na hana goli.
Na hana goli. Kwa hiyo sio kitu ambacho kikubwa kimebadilika. At least kilichobadilika kama alivyosema Job kwamba comparing hizi mechi mbili, hii jana kidogo imetengeneza nafasi.
Mi naona jana spirit tu.